Mjambo msikilizaji mpenzi, na karibu kuisikiliza kipindi cha La Benevolencija Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi ambacho kinazungumzia kuhusu ushirikiano na uhamiaji kati ya nchi zinazounda maziwa makuu ambazo ni nchi ya Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ni tangu mwaka wa 1996 ndiyo nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, kwa upekee jimbo za Kivu ya Kusini na Kaskazini, zinaonekana kuwa eneo za mizozo za kivita kwa makundi za ndani ya nchi na hizo zinazotoka katika nchi za kigeni. Ukaidi na ujehuri ambao unabaki katika hadisi ya Kongo na kudumu kupitia ukosefu wa usalama katika eneo hiyo. Ijapokuwa mizozo nyingi zinatokana na mwelekezo wa kisiasa na kiuchumi kwenye ngazi ya mataifa, matokeo inaonekana zaidi kwa wakaaji wa ngazi ya chini. Makundi za vita zinazopambana kuongozi kisiasa kwenye ngazi ya taifa, mizozo za udongo, hata hizo za uongozi katika jamii za mahali zinaonekana kuongezeka. Wahusika wanaongezeka zaidi na miungano mipya zinaendesha vikao kuweza kuzungumzia kuhusu hiyo hali. Matokeo kimauaji kwa miaka hizo za mizozo inahesabika kwa mamilioni ya vifo. Wahami na wakimbizi wanakuwa wengi zaidi.
Wasikilizaji wapenzi, katika wiki mbili tutazungumzia kuhusu mazungumzo ya kijamii kama vile njia kwa kuepuka mizozo mbalimbali katika jamii. Tutatia mkazo kuhusu masemi yake mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa nchini Kongo ya Kidemokrasia, ambaye alisema ya kuwa inabidi kuchukua hatua za kijeshi, za kisheria pamoja na mazungumzo ya kijamii kwa kukomesha mauaji zinazoendelea kuripotiwa kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndiyo maana katika kipindi hiki leo tutagusia kuhusu mazungumzo ya kijamii kama vile mwenendo ya kuepuka mizozo katika jamii. Tutaweka mkazo kuhusu mizozo kijamii zinazodumu katika jamii za Wabembe, Wanyindu, Wafuliru na Wanyamulenge kwenye mlima ya Fizi pa Minembwe, jamii za Wafuliru na Nyindu katika eneo la Uvira na katika vijiji mbalimbali za tarafa la Kalehe, pia katika jimbo la Kivu ya Kaskazini kati ya Wanande na Wautu katika tarafa la Rutshuru, Masisi, Lubero, Beni na penginepo. Katika kipindi cha pili wiki ijayo tutajielekeza jimboni Kivu ya Kaskazini.
Na kupitia mada yetu ya leo tunaweza kujiswali namna kufikia hapo ili wakaaji wa eneo hizo mbalimbali toka jimbo la Kivu ya Kusini na Kaskazini wawe na ugumu wa kujadiliana katika amani na wengine, na kwa nini wakaaji wamoja wanachagua kujiweka kando katika maeneo zao pahali pa kuweka mbele mazungumzo ya kijamii kati yao. Ila maswali mengi yatazungumziwa katika kipindi hiki cha leo. Kwa mfano, kazi gani jamii zinazo katika maandalizi ya kusaidia kwa kuendesha mazungumzo hayo? Swali la pili, mazungumzo kijamii inaweza kusaidia kwa kubadiliana pale ambako hatua za shirika MONUSCO na jeshi la taifa wameonekana kushindwa. Swali la kufuata, mwenendo wa mazungumzo inaweza kuwa na matokeo mazuri? Swali lingine, namna gani kupelekea kwa jamii kukubali aliko ya mazungumzo, kuona kuna kuwa madharau kati ya wakilishi ya makundi mbalimbali ya kimila.
Walikwa wetu katika kipindi cha leo ni Bwana Paul Musabia Joseph akiwa presidenti wa shirika la raia Pabaraka. Tutampokea pia Janvier Lukele, mtetezi wa haki za binadamu na mtafiti katika mambo ya mizozo Pafizi, Mwenga na Uvira. Adrien Zawadi ni memba wa shirika la raia jimboni Kivu ya Kusini. Jean Moro Tubibu anakuwa memba wa Groupe Jeremy na pia kiongozi wa Manoyo Club d'Ecoute za Groupe Jeremy. Mtaweza pia kusikiliza maoni ya wakaji wa jimbo ya Kivu ya Kusini kuhusu mada yetu ya siku ya leo. Basi ukiwa na swali au pendekezo, usisite kutuandikia kunako namba ifuatayo 09 93 71 60 24 au kunako Facebook yetu Maoni Yako. Gilen Kavira kutoka mji wa Goma na Colette Salima kutoka mji wa Bukavu wanakutangazia kipindi hiki. Karibu na ufuasi mwema.
Kama tumewajulisha hapo mbeleni, tunazungumzia kwa leo mazungumzo ya kijamii kama vile mwenendo wa kukubaliano. Tutaweka mkazo kwenye chanjo inayopelekea kuitekeleza. Yawezekana munajua tayari MONUSCO tia wakilishi maalumu wa katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa imependekeza mazungumzo ya kijamii iendeshwe katika mahali mbalimbali kwa kusaidia kukubaliana ajili ya kufikia kwa majadiliano ya kijamii. Janvier Lukele, unakuwa mtetezi wa haki za kibinadamu na mtafiti katika kutatua mizozo Pafizi, Mwenga na Uvira. Nikiwa na tumaini kabisa ya kuwa umefuata matamshi ya MONUSCO. Kwa maoni yako, kwa nini leo ndio wanafikiri ya kuwa mwenendo wa mazungumzo inakuwa umuhimu na inaweza kuwa njia nzuri ya kutatua shida kati ya jeshi na sheria?
Ni kweli mazungumzo yana nguvu, yakitumikishwa vizuri yanaweza kusaidia kutatua mizozo ambayo yanapatikana ndani ya eneo hili, kwa sababu watu ambao wanapigana, kabila ambazo zinasozana ni kabila zenye zinaishi fasi moja, ni kabila ambazo zinajuana. Wa vijana ambao wanashiriki vikundi vyenye kushikilia silaha ni vijana ambao wamoja wamekomaa fasi moja, na kulingana na ile inawezekana kama mazungumzo yakifanyika kwa utashi wa kutafuta amani na yakihusisha wale wahusika, mazungumzo yanaweza kusaidia kuchangia kuleta amani ndani ya eneo hili.
Nikikufuata kauli yako, unadhani jamii hizi hazihusiki zaidi katika mizozo au migogoro hii?
Jamii zinahusika kwa njia moja au nyingine, kwa sababu ukifuata diskuru za vile vikundi ambavyo vinashikilia silaha, wote, kila kikundi kinasema kinatetea haki au kinalinda usalama wa jamii yao, na ile ni hali ambayo inatia pamoja, inaleta ushirikiano mkubwa kati ya vikundi vyenye kushikilia silaha na jamii mbalimbali ambazo wanamotoka. Ni kwa sababu hiyo utakuta watu wengi wenye wana madaraka ndani ya vikundi hivyo ni watu ambao wana familia zao, wana jamii zao, wanashirikiana kwa hali moja au nyingine. Watu wale wanaishi porini, lakini wanapata mambo yote, iwe huduma za kimaisha, iwe pesa, iwe vyombo mbalimbali ambavyo wanatumia katika mapambano yao, wanapata mambo yale kupitia ushirikiano wa jamii zao. Na ni kwa sababu hiyo mimi nawaza kama jamii zinahusika kwenye mizozo ambayo inapatikana kwa sasa.
Na ikiwa hili la Umoja wa Mataifa lifanyike la kuleta mazungumzo, je, siyo hali ya kuchelewa sana kwa kuhusisha jamii zenye kuwa ndani ya mizozo tena wakati huu?
Mimi nawaza haiyachelewa sana, kwa sababu ukifuata wakaaji wengi wa kutoka jamii zote, watu wote wamechoka. Watu wamechoka na hali ya vita, wamechoka na hali ya usalama mdogo, na wanawaza kama vita ambavyo waliwaza vinaweza leta suluhisho kwenye shida zao. Wengi wanaanza ongea ya kwamba vita havikuleta suluhisho, ijapokuwa vita vilileta magumu zaidi. Na kulingana na ile hali ya kuchoka, jamii tayari zimechoka. Mimi nawaza kama serikali ya Kongo au ikishirikiana na wazamini mbalimbali ikifanyisha mazungumuzo yenye inahusisha moja kwa moja vikundi vinavyoshikilia silaha na yenye inahusisha watu wenye wako na influence ndani ya zile jamii, wami wa asili na watu wengine wakubwa wakubwa, yale mazungumzo yanaweza leta amani kama ikifanyika kwenye njia za mzuri.
Lakini mazungumzo ya aina hii tayari imeshafanyika huku na kule. Je, hauzani haya tena yanaweza yakarudilia, watu wanaingia katika mazungumzo, lakini tena baadaye unaona yale yale yanabakia mizozo, migogoro mbalimbali?
Ni kweli ukiangalia tangu miaka zaidi ya 20 wakati mizozo ilianza ndani ya eneo hili, mizozo ambayo imehusisha vikundi vyenye kushikilia silaha na makabila mbalimbali, ni kweli mazungumzo yamekwisha fanyika zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano, lakini ukichunguza yale mazungumzo yote ambayo yalifanyika ni mazungumzo ambayo yalikuwa na dosari, Yalikuwa na dosari nyingi, na ndio maana watu ambao wanahusika na ile mizozo iwe serikali ya Kongo, iwe mashirika mbalimbali inatumika kwenye mambo ya haki za binadamu na kuleta tatua mizozo, ni lazima waangalie zile dosari mbalimbali ambazo zilizitokeza ndani ya mazungumzo yenye iliyopita na zenye zilituma mazungumzo yaliyopita hayakuzaa matunda mazuri, ili zisaishiwe. Na kati ya dosari moja ni ile kutohusisha wale watu ambao wanaongoza vikundi vyenye kushikilia silaha. Ile ilionyesha kama kabila zilienda zungumuza, lakini wahusika kwenye mstari wa mbele wakaachwa nyuma, na ile ikatuma ya kwamba wale watu wakajihisi ya kwamba wamezarauliwa. Mimi nawaza yale mazungumzo yanaweza leta matunda.
Kama vile mumetoka kuifata, mazungumzo ya kijamii ina mahali kubwa, sababu inaleta suluhisho kwa mizozo katika eneo mbalimbali. Na sababu tu mazungumzo kuhusu mizozo, acha tuwaeleze kuwa visa nyingi vya mizozo kati ya wanamemba wa jamii mbalimbali ziliripotiwa juma iliyopita katika maeneo mbalimbali za Kivu ya Kusini, mwelekezo na vitendo vinavyoonyesha ya kuwa mazungumzo kati ya jamii, ila kila kundi inashutumu wengine na hiyo bila sababu. Na kualika kufuata basi ushuhuda wa wakaaji wa jimbo la Kivu ya Kusini zinazoonyesha wazi ya kuwa jamii hazizungumuze pamoja inakuwa miaka nyingi sasa.
Wakati imekuwa MP ya show kidogo, hii wakati ya mafuriko imeanza hapa, ndio tension ilianza kuonekana tena, inatoka mu stade latent inaanza ongeza teneur, na vibarua fulani fulani vilianza andikiwa na Wafuliru na Wavira kwa ajili ya kupana ma mise en garde, bakulomba départ ya bavikuu viongozi ba makabila fulani, wala le jeune Vira contre le jeune Fuliru, banaanza kujicontre-attaquer, bengine bana jisubstituer mu basinistrés pour avoir la raison d'attaque. Mode de gestion ya mungini inakuwa comme si kunakuwa ma cible, kunakuwa ma visée, mais bengine balipenda kuanza kuitribaliser, kuonyesha kama ni erreur ya mairie, kuonyesha kama ni erreur ya maire de la ville. Et pourtant, pour intervenir selon le desiderata na volonté ya batu, il faut kukuwa ma moyen. Na njo quand il y avait certains groupes zilikuwa naandika malubunga ma solidarité ya ba jeune et consort, bakaanza kuitribaliser na kupointer de l'autre côté. Bengine nabo ba jeune bakasema na shi hatutaitika, abiwezi endeka hivi, on doit pas nous pointer et pourtant hatuko ba auteur ya hii malheur. Ndio maana sous houlette ya MONUSCO na société civile Force Vive tulikutana na Lubunga ya Wavira na Wafuliru, tukaongea, tukaambizana kweli na tukaambiana kama yes, pour certains de nous benye biko bana manipuler aba ba jeune, na tulitaka kuinterpeller conscience ya batu yote, Wavira, Wafuliru na wa jeune, que nous ne devons pas céder à la manipulation. Il faut tuikale, tuongee. S'il y a des différends entre nous, il faut qu'on en parle, qu'on en finisse.
Mi nashangaa sana na vitu tuliona mwa hii wakati ya mafuriko, na mafuriko ilifanyika fasi za mingi sana, Mamulongwe, Makavimvira, Manyarumanga, lakini nakia kujikuta kama c'est vrai batu hapa bayaerevuka na kutokuerevuka hapo pako bamwa wanako banashota wengine kusema wengine kama na ile nyumba wale balozi nabo yabo ilibomoka. Surtout sie Babembe, c'est vrai banatuongeleaga zaidi sana, na kwa hii ma periode ya mafuriko balitusema sana, balikuwa naanza kutufikiria hata kuanza kukia kutuambia eti oh, tujichange Babembe bote sijui nini tufanye kitu fulani, iko sasa hivi ni vya bulozi vya nini, hawakuona kama inaweza kuwa ni problème ya maréchauffement climatique zeziko mamvula ziko na kwa za mingi.
Wasikizaji wapenzi, mumesikia pamoja nasi ya kuwa ushuhuda zimoja za wakaaji zinazoonyesha wazi na kwa urefu wake unaonekana katika mahali zetu na kuonyesha kuwa jamii nyingi zinakuwa na ugumu wa kusikilizana katika eneo nyingi kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika tarafa la Fizi kwa upekee, mila mbalimbali hazifikirie kukubaliana. Vita zisizokuwa na mwisho zinapelekea wakaaji kukimbia maskani yao, wakati wengi wamepoteza maisha. Bwana Paul Musabia Joseph ni presidenti wa shirika la raia Pabaraka. Kwa nini jamii hazifikirie kwa kuzungumzia vizuri na kuishi pamoja?
No, shida inatokana na yenye kusemekana kwamba kuna wamoja ambao wanachukulia wengine kama vile wageni, na ikiwa wengine ni wageni, inamaanisha hawana haki zaidi sana ya kufanya lile ambacho wanakitaka, na wale ambao wanashutumiwa kuwa ni wageni nao wakubali kuwa ni wageni, na ndio inaleta mizozo zaidi na zaidi. Mimi nafikiri swala la makabila kutokuelewana au kukaa pamoja kwa ajili ya suluhisho inatokana pia na ile kukosa kuheshimu Mikataba aiza makubaliano mbalimbali ambayo inazoea kukamatiwa kwenye mijadala mbalimbali kwa ajili ya kutafuta kuleta amani na maridhiano kati ya jamii. Nafikiri hizo ndo sababu kuu ambazo zinasababisha leo inakuwa ni shida.
Yaani unahakikisha kwamba kuna mifano ya hivi karibuni na ya uhakika ambamo wanamemba au viongozi wa majamii waliweza kuchukua azimio za katika hali za mazungumzo kati yao.
Ni nyingi sana. Muda si mrefu hapa Uvira palikuwa na mazungumzo ya kutafuta amani, ilikutanisha Wabembe, ilikutanisha Wanyamurenge, ilikutanisha Wafuliru, Wanyindu na makabila zingine, na kila kabila imechukua maamuzi fulani. Sisi tumeamua hivi, sisi tangu leo tunasema hatutofanya tena vita, sisi tangu hivi ni, lakini yote hayo ni kama vile yamemwaga kwenye mgongo wa bata, kama vile maji yenye kumwagwa kwenye mgongo wa bata, kwa sababu hadi leo ile mizozo inaendelea.
Je, ikiwa jamii zote hazitofikia kuelewana ajili ya kufanya mazungumzo fulani, mikakati gani ichukuliwe au kuwekwa ambayo inaweza sababisha pande zote kuyafanya, mfano wa mazungumzo kama tunavyoongea, au kwa kauli nyingine, namna ya kuweka mbinu za kuwalazimisha kufanya mazungumzo?
Mikakati ni kwanza serikali yenyewe ichukue jukumu lake. Unafikiri kuna wamoja wana, kama gisi nimeanza kusema mwanzoni, wanachukulia wengine kama vile ni wageni, wanakuja kuvamia eneo zao, na swala la uwananchi au swala la nationalite si swala ambalo makabila wao wenyewe wanapaswa kutatua, ni swala ambalo serikali ndio inapaswa kulitatua, na ni lazima serikali yenyewe isimame kitete, iseme a kulingana na hiki ambacho kinasemekana hivi na hivi ni haya mwangaza, na itakuwa inaleta suluhisho. Kwa hiyo iweze kulazimisha amani kupitia ile makubaliano ambayo makundi mbalimbali ya kijamii wanakubaliana.
Maoni hiyo hakika inahakikishiwa pia naye Adrien Zawadi, mwanamemba wa ofisi ya shirika la rahia jimboni Kivu ya Kusini, ambaye anafikiria ya kuwa mizozo hiyo ni kawaida katika jamii na ni ya muhimu, ila ni vema wakati kunakuwa mizozo, wakaaji tu wanaweza kutatua mizozo hiyo kwa kuweza kuzungumuza kwa kutafuta suluhisho.
Unajua kwamba mzozo kwa kawaida, mzozo ni kitu kiwa normal, mzozo ni kitu kuwa normal, na fatu kunakuwa watu, mizozo inapaswa kuwa, lakini ya lazima sana wakati mzozo inajitokeza, ya lazima sana ni watu kuweza kushikia pamoja naweza kuzungumza. Tunapaswa kushikaza sana tuweze kuzungumza, tukuwe na culture ya dialogue na culture ya kuleta amani, na ile yote itakuwa kama kawaida. Hiyo mzozo pale kuwe tatizo, itakuwa njia ya kuleta maendeleo na itakuwa vizuri. Na hizo makomunote zetu, ya lazima ni kukataa hiyo kuwa manipule politicien. Il faut population yetu ijue kwamba wale wa politicien si kwa interet yetu wanaleta hiyo mizozo, ni kwa interet wao wenyewe, sababu wanatafuta maposte fulani, na nchi yetu na province yetu itakuwa na amani.
Hali kama na hiyo inaendelea kuonekana tarafani Fizi na Pauvira kwa mfano, mizozo inayotenganisha miaka nyingi sasa Wanyamulenge na jamii zingine kama vile Wafuliru, Wanyindu, Wavira na Wabembe. Hapa kabila hizo zinazozana kuhusu udongo na kuhusu uongozi wa mkoa wa Bijombo, tukitaja tu mambo kama na hayo. Claude Misare Mugombirwa ni mwanabunge nchini, pia mchaguliwa wa Uvira, anafikiria kuwa hali si nzuri pa Uvira na inahusu watu wote, ikiwa vituo vya usalama kama vile wananchi wengine. Kwake hali ingine ya usalama mdogo inatokana na kuona kabila nyingi hazikubali kuishi pamoja. Anatukumbusha sababu hiyo, tunawalika kumsikiliza.
Kwa kweli communauté hazipendi kuzungumza kwa sababu kunaonekana, sijui niseme, wanasema katika lugha ya Kifaransa méfiance. Ile méfiance ndio inaleta zile communauté sijongeleane. Nani mwenye ataenda kwa mwingine, nani mwenye atarishusha, unajiretrouve kama ile inafanya que conflit endelee kupanda, kwa sababu hakuna mwenye iko tayari kurishusha wazungumze usalama. Sisi tunajua ya kwamba pour que Amerika iendelee, kuna ile kujiitika. Mtu anakubali ba faiblesse yake, anakubali force yake, anakubali faiblesse ya mwingine, anakubali force ya mwingine. Najua kama mambo yanaweza kuendelea mbele.
Lakini tukishabakia kila mtu anakampe kukaa yake, kila mtu anaangalia mwenzake kwa licho mbaya, pale hatuwezi kuresiri kujenga mingini yetu.
Kwa upande wako unakusudia kuchukua hatua gani ili kuweza kuwafanya jamaa hizo kuketi nafasi moja na kuweza kuendesha mazungumzo?
Kazi ambayo inaweza kufanya kama mwanabunge, kama leader parmi ba leader ya Uvira, ni kusensibiliser makomunote zote zikontribue kwa kuleta amani mu territoire yetu, kwa kuleta amani mu ville yetu, kwa kuleta amani mu province yetu. Ni kuleta hii makomunote ikubali mazungumzo kama moyen ambayo inaweza kuleta amani, ambayo inaweza kuleta.
Je, unafikiri kuwa mazungumzo haya ni muhimu kabla ya kuingilia kati kwa vikosi kama vile jeshi la taifa FARDC na MONUSCO?
Ndiyo, dialogue iko ya maana sana, mazungumzo iko ya maana wakati kuna shida, wakati watu hawazungumzi, wakati watu wanaangaliana licho mubaya, inabidi kulishusha, tuikae kwenye meza tuzungumze ili tujenge amani kwa territoire yetu, kwa nchi yetu. Silaha ama intervention ya jeshi ni derniere cartouche, yani ni moyen ya mwisho ambayo serikali inautilize kisha kuona kama makominote zinashindwa, wa partenaire MONUSCO sijui na wengine wanashindwa, masociete civile wanashindwa, ndio wanasema sasa risasi iliye juu ya kuweza kuamua watu. Cependant mimi kama un ancien de la société civile, wakati moja nakuaga na huzunika sana kuona mazungumzo ambayo tulifanya kwenye MONUSCO, tulifanya kwenye Caritas, tulifanya kwenye territoire, tukaenda sijui Bukavu, tuliparticipe kwenye vikao vingi sana juu ya amani, lakini mpaka leo watu wanaendelea kumenyana risasi kwa vilima, watu wanaendelea kutukanana hapo kwenye vile yetu. Hii wakati yote tunakuwa tuko na zozana, wengine wako wanajenga, wengine wako wanazungumza, wanaweka, wanachoma vichwa ili territoire zao, ili vile zao iende mbele.
Labda inaonekana ya kwamba mazungumzo tofauti ilikuwa inafanyika lakini haikuwa inafua dafu. Kwa upande wako unafikiria kufanya strategy gani ili mazungumzo ambayo inaweza ikafanyika basi iweze kuleta matunda mazuri?
Mimi nawaza la kwanza ni kuinvite les vrais acteurs, yani wahusika, watu wenye wako sur terrain, yani wapambanaji mwa hiyo dosari ya conflit. Ya pili ni kuambiana ukweli, dire la vérité, rien que la vérité, wakati watu wako wanazungumza, kwa sababu niliwahi kuassiste kwa mazungumzo mengi ya de l'hypocrisie. En tout cas watu hawako souvent honnête wakati tuko nazungumza mambo ya conflit, cohabitation pacifique, yani watu hawapendi kuona makosa yao, wanaona makosa ya wengine. Ya tatu ni kuomba serikali iweze kuappliquer ile marecommandation yote yenye inaletwa na wa participants ku dialogue na wale wa acteurs principaux, kila mutu mu secteur yake, recommandation ambazo zinamwangalia.
Turudi studioni mpendwa msikilizaji, kisha kupumzika na kipande cha mziki. Wasikilizaji wapenzi, mimi nawakumbusha ya kuwa tunazungumzia kuhusu mazungumzo wa kijamii kama vile mwenendo wa kukubaliana. Kwa nini ni kugumu kuitekeleza? Duru nyingi tunazo zinahakikisha ya kuwa mazungumzo pia na mikutano nyingi zinaendeshwa nchini DRC hata na nje ya nchi katika lengo la kutafuta suluhisho kwa shida katika kabila mbalimbali ili kuwapatanisha. Basi tunakuwa naye tena mwalikwa mwingine, yeye anaitwa kwa jina la Jean Moro Tubibu, ni mfanyakazi kunako Groupe Jeremy. Bwana Jean Moro Tubibu anahakikisha ya kuwa mazungumzo ni njia nzuri kwa kutafuta suluhisho kwa shida mbalimbali. Anazungumza naye mwandishi wetu toka mjini Bukavu, Jean Corne Muru.
Nawaza mjadala hiyo iliyopangwa mpaka hivi kati ya wakaaji, nawaza inaweza ikalete suluhisho, kwa sababu najua majadiliano wakati wote, kama watu wapo katika mizozo, katika vurugu, Ni ya muhimu sana ili watu waweze wakakutanane na waweze kupizana mawazo namna wanaweza wakakae kwa gisi ya kujenga amani katika utulivu.
Na ni historia gani unafahamu kuhusu nchi ya Kongo ya Kidemokrasia ambayo huenda yameweza kuendesha mbinu za mazungumzo kijamii na ambayo iliweza kuleta hata suluhisho kwa mizozo mbalimbali katika makabila?
Basi unaona nchi yetu ipo na hadithi kabisa, historia kubwa sana katika majadiliano. Tuliona wakati kulikuwa mafujo, vurugu hiyo wakati ya vita kati ya mabeberu na serikali yenye kujulikana, tuliona kama majadiliano kule Afrika ya Kusini, Addis Abeba, hata huku Kenya, Zambia, nafasi zote iliweza ikatusaidia. Tuliona hata ya mwisho hapa katika nchi yetu ndani sisi wenyewe Goma, kulikuwa mpango mkubwa sana juu ya kuelekea amani huko Goma, kufatana na hiyo vikundi vya kumiliki silaha vilivyo vingi sana na mpaka leo vingali huko katika Kivu ya Kaskazini. Tunaona kama majadiliano kutia watu wasogeleane inaleta kabisa suluhisho kupunguza hizo mivurugo kati ya majamii mbalimbali, na hiyo inaweza ikalete watu wakutanane na wataweza kujenga pamoja kwa kupata suluhisho kwa amani. Inafaa watu vikundi vyote viweze vikakutanana.
Na sasa kuna kwa miungano zingine ambazo ziliweza kuendesha hatua hizi za mazungumzo na ambayo kuweza kuleta matunda mazuri. Kwako nawazia kwamba nini ndio imepelekea kutofaulu kwa mbinu hizo?
Vikundi vingi sana vya kuelekea vya kutoka ngambo ya shirika la raia, vingine vya kutokea ngambo ya kigeni Ulaya, viliweza hata na makanisa vimejitia pamoja na vimeweza kusaidia, vimetia hatua ya kwanza ya kwenda kwenye amani. Kwa sababu tuwe tunajua kama amani ni ya kujenga siku kwa siku. Suluhisho hili iliweza kuonekana, tunaona mpaka leo katika nchi yetu tunaenda kwenye uchaguzi, tumeanza kidemokrasia na hii imetusaidia sana. Lakini tunaona kama ijapokuwa hiyo yote imeweza kupatikana, tunaona kama haitosheki. Kwa sababu tunaona tungali na vikundi vingine vingali tena vinajitokeza tena sana tena. Kwa mfano leo tunaona Raia Mutomboki wanakuwa tena wengi, wakati ule ilikuwa ni wa Mai Mai wa ngambo na ngambo katika bonde la Ruzizi huko Minova, Kalehe, kule Numbi na kule huko Ziralo yule ya Bunyakiri, huko yule ya Minova. Sasa tunaona kama vikundi vingaliki tu na ngambo ya Shabunda, Bunyakiri, Kigulube, Minembwe, Itombwe, vikundi vingali tena vinajitokeza. Hii inaonekana kama amani ni ya kujenga siku kwa siku. Sasa tumeona kama kitu iliyoweza kukosa kabisa ni hawa viongozi wa majamii mbalimbali hawakuweza kushiriki sana, hawakuweza kutumika sana na wazazi wa wale walio msituni, kwa sababu wenye kuwa msituni mpaka leo tunaona ni wa vijana. Inaonekana kama kazi hizi walizofanya mbele hazikutosha, kwa sababu hazikuingia kinaganaga. Ndio maana unaona kikundi sawa shirika Groupe Jeremie tunasema leo sisi tutaangalia tena, twende tuwaone wale viongozi wa majamii wenye kuwa katika vijiji na wale wazazi wenye kujua watoto wao wenye kuwa misituni. Sisi wote pamoja tuweze kujitia, tuzungumuze tena, tujue kama ni nini kabisa yenye kuwa mabesoin tunaweza kusema ya wale wa vijana wenye kuwa kule, ni kitu gani wanataka kabisa kwa gisi waweze wakakae. Ni haki ya wale wa raia, wale wa vijana wenye kuwa msituni leo wanatoka, haki yao ni kupata kazi, haki yao ni kugharamiwa. Wale wa vijana wakiona kama wapo nao na thamani kwa maendeleo na majengo ya nchi, tunaweza tukafikie hatua ya pili ya kuweza tukajenge amani katika vijiji vyetu na katika hii materitwari yote tuko tunaona.
Kipi unapendekeza kwa viongozi wa mahali ambao wanakuwa wakiishi kwa kila siku na watu hao wanaoshikilia silaha na ambao wanaishi misituni kwa kuweza kuchangia pia kwa kuleta suluhisho kwa shida hii?
Tunawaza kama kila mkuu wa ukuu, tunasema hiyo descendance ama tribu ama jamaa zile kubwa kubwa, wale wakubwa wote wanaweza wakakutanane na weze wakaite wakubwa wa kila ukoo, kila jamaa, kila ukoo, wakutanane, waulize ni watoto wangapi wa hiyo jamaa, wa hiyo kabila wenye kuwa msituni na ni kwa nini wapo msituni. Hii inaweza kuwa hatua ya kwanza, na hiyo ndiyo shirika Groupe Jeremie inawaza mara nyingi sana kuwaona wale wakubwa wa kila ukoo, kuzungumuza nao, na tumeona wakati experience, ujuzi wenzetu wameweza kuona ni hivi, wapo wanaona wakati wote ni serikali tu, hawakubali kama wao wana thamani kubwa sana, jukumu kubwa sana ya kuweza kutanisha watu.
Wajifunze kwanza, wajue namna gani ya kutatua mavurugo. Tunajua kama wana mwanzo wa suluhisho.
Msikilizaji mpenzi, ni kupitia pendekezo hiyo kutoka mtaalamu huyo na memba wa Groupe Jeremy ndio tunaweka mwisho kwa kipindi hiki. Katika kipindi hiki cha leo tumeweka mkazo kuhusu mazungumzo ya kijamii kama vile mwenendo ya kukabiliana. Kwa nini ni kigumu kuitekeleza? Wiki itakapokuja tutajielekeza jimboni Kivu ya Kaskazini ili kupata mifano mbalimbali na kutafuta jibu kwa swali mbalimbali. Munaweza kufuata kipindi hiki kwenye Facebook ya kwetu ukiandika maoni yako. Kwa heri na kwa wiki ijayo.